Maisha yetu yote yamebebwa na ndoto ya kijana mmoja. Aliota yuko usingizini, amelala akaota yuko kwenye msitu mkubwa anatembea. Mara akasikia vishindo nyuma yake, akizunguka akaona simba anamfukuza. Yule simba mbio zake bila shaka atamfikia huyu kijana. Kila anavyokimbia simba yuko karibu. Kwa bahati mzuri akaona mti umefungwa kamba inaning'inia. Yule kijana akasema hiki ni kisima. Akairukia ile kamba na kweli ilikuwa kisima. Akashuka nacho chini, simba akifika hawezi tena kumfikia. Lakini yuashuka chini akasikia kiumbe cha hema na sauti ya nguvu sana. Akimwangalia ni nyoka amefungua mdomo. Subhanallah. Juu simba, chini nyoka anamsubiri, amefungua mdomo wake. Yule kijana akazuia kamba ile, akafunga breki, akasubirisha ili simba akate tamaa ende zake. Kwa muda mrefu akashikilia, akaona sahihi huyu simba hayupo tena, ashakata tamaa, amekwenda. Akainua macho kuangalia, akaona kuna panya wawili, mmoja mweusi mmoja mweupe, wanakula ile kamba, wanatafuna. Akasema inna lillahi wa inna ilaihi, kuisha sasa. Manake wakimaliza kukata hii kamba, kutafuna kamba, mimi nitaangukia kwenye mdomo wa nani? Wa nyoka, kwenye kinywa cha nyoka. Sasa plan B nifanye nini? Labda nijaribu kuanza kushika hizi kuta za kisima. Kwa uoga peleka mkono na nguvu, akigusa ule ukuta ukatoboka, asali ikatoka ikamwagikia usoni. Akifanya hivi tamu, akajisahau, akaanza kula asali yake. Piga asali, piga asali, na wale panya wanatafuna. Walipomaliza kamba, akaangukia ndani ya mdomo wa nani? Wa nyoka. Ndoto hii ilimtisha huyu kijana, akaamka usiku, hakungojea swala ya alfajiri, akamrakia imamu, niambie kuhusu hii ndoto. Ndoto hii imamu akamwambia, wala haitishi, ni maisha yako yalivyo mafupi. Yule simba ni mauti yanakufukuza, lakini yule nyoka chini ni kaburi linakungojea, kwamba wewe huna budi, mwisho utaingia wapi? Kaburini. Lakini ile kamba ni umri wako utakaoishi, miaka 50, 60, 70, 100, ni ile kamba ile ilivyo ndefu. Lakini wale panya, mweusi ni usiku, mweupe ni mchana. Kila mchana ukiingia unapunguza nini? Umri wako, unakula umri wako. Kila usiku ukiingia masaa 12 yanafanya nini? Yanakatika katika umri wako. Ikipambazuka masaa 12 yana. Kwa hivyo mchana na usiku unakula ule umri wako mpaka ikifika muda umemaliza, kamba ishakatika, wewe watatangulia ndani ya nini? Ya kinywa cha nyoka. Kwa hivyo haya ndiyo maisha yetu, na maisha haya hakuna jambo lenye kutusaidia ila kwa wingi wa kufanya ibada. Tujipe fursa kila siku kuwa na muda wa kukaa japo dakika 10 uweze kumtaja Allah tabarak wa taala.